Siku ya jana klabu ya Al Nassr walifanya sherehe kubwa, pengine labda kuzidi hata sherehe yoyote ambayo wamewahi kuifanya katika maisha yao. Hapa nazungumza kuhusiana na mapokezi ambayo walimfanyia Cristiano Ronaldo katika utambulisho ambao ulifanyika katika uwanja wa Mrsool Park, uwanja ambao ndio unaotumiwa na klabu hii ya Al Nassr ya taifa la Saudi Arabia. Fataki na kila aina ya mapambo vilionekana katika uwanja huo, huku Cristiano Ronaldo mwenyewe akiwa katikati akizungumza na mashabiki ambao walikuwa katika uwanja huo wamefurika ni hatari. Miongoni mwa maneno ambayo aliyasema siku ya jana Cristiano Ronaldo, na mnukuu hapa: kama hakuna anayejua, naweza kusema sasa nilikuwa na fursa nyingi Ulaya. Vilabu vingi nchini Brazil, Australia, Marekani na hata Ureno, vilabu vingi vilijaribu kunisajili, amesema Cristiano Ronaldo. Hapa alikuwa akiwaambia waandishi wa habari katika sehemu ya maneno wakati anakwenda katika utambulisho. Na mnukuu tena: nilishinda kila kitu, nilichezea vilabu muhimu zaidi barani Ulaya na sasa nina changamoto mpya barani Asia, amesema Cristiano Ronaldo. Nilitoa ahadi yangu kwa klabu hii, amesema tena Cristiano Ronaldo. Ronaldo huyu mwenye umri wa miaka 37 kwa sasa, yeye anasema kwamba vilabu vingi vilikuwa tayari vimemfuata vikihitaji huduma yake, lakini yeye akawa amekataa na mwisho wa siku akaamua kufanya maamuzi ya kwenda katika klabu hii ya Al Nassr ya taifa la Saudi Arabia, huku akiwaahidi mashabiki wa klabu hiyo kwamba anakwenda kujitolea kwa kila anachokiweza kuhakikisha kuwa anatengeneza rekodi nyingine katika bara hilo la Asia. Ronaldo anaripotiwa kupokea mshahara mkubwa zaidi katika historia ya wanasoka, zaidi ya pauni milioni 177 kwa mwaka, kwa mkataba ambao unaendelea hadi mwaka 2025. Ronaldo anasema kwamba kazi yake katika bara la Ulaya imekamilika, lakini alikuwa na nafasi nyingi kutoka kwa vilabu vingine kabla ya kufanya maamuzi ya kujiunga na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Sasa hayo ni mapokezi ya kifalme kabisa ambayo amefanyiwa Cristiano Ronaldo na timu hii ya Al Nassr ambayo tayari imeuza jezi 200,000 za Cristiano Ronaldo pekee, na wanaendelea kufyatua nyingine zaidi ili kuendelea kuziuza.